Jaji Mkuu David Maraga ametakiwa kuangazia suala la ufisadi katika idara ya mahakama ambalo linasemekana linalemaza vita dhidi ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Waandamanaji waliofika katika kongamano la majaji huko Mombasa walidai baadhi ya majaji wanachelewesha kesi na wengine hushirikiana na walanguzi wa mihadarati. Kevin Mutai anaarifu zaidi.
Waandamanaji hawa waliozuiliwa nje ya lango kuu la hoteli ya White Sands Mombasa walizua kizaazaa wakitaka kuingia ndani ili kusambaratisha mkutano wa majaji. Waliwashtumu baadhi ya majaji wakisema wanachelewesha kesi makusudi kutokana na kile wanadai ni kujihusisha na ufisadi. Aidha, kinachowakera sana ni biashara haramu ya mihadarati inayoendelea kuathiri familia nyingi pwani, ambayo wanadai inahusisha maafisa wa mahakama.
Mihadarati imeharibu watoto wetu, na kesi zikienda hazifanyiki inavyotakikana, watoto wanabakia vile vile, mihadarati inabakia vile vile. Tutaishia wapi? Swali namuuliza rais, atuhurumie, majaji wafanye kazi vizuri. Jamani, mimi wangu wote wameangamia, nitaishia wapi? Kesi haziishi.
Pia wanadai kwamba kuna majaji ambao wanashirikiana na walanguzi wa mihadarati kwa kuwapa dhamana na kuchelewesha kesi zao. Kesi za wana wa Akasha iliyofunguliwa Marekani iliamuliwa katika miezi michache, ilhali wawili hao wamekuwa na kesi kama hiyo hapa nchini kwa miaka nyingi bila kuadhibiwa.
Mbona hapa washtakiwi wanye kuuza mihadarati? Hiyo ndio kilio cha wananchi wa Mombasa. Tunataka hii nchi yetu, yani rais wetu na uongozi wake wasaidie. Kama jaji ni corrupt, atolewe.
Jaji Mkuu David Maraga alikatiza mkutano wake katika jaribio la kutaka kuwasikiza, lakini tayari waandamanaji walikuwa wameondolewa na maafisa wa polisi. Maraga kwa upande wake anasema kwamba mlango wake uko wazi kusikiza malalamishi yao, huku akiwataka kuwasilisha rasmi kilio chao.
The issue of corruption in the judiciary, that is not something I have ever denied. I have said there is corruption. Corruption is everywhere.
Na kuhusu madai ya mahakama kutumika kutatiza vita dhidi ya mihadarati,
If the police in the course of the investigations discover that there are judicial officers who are involved in those cartels which are covering them, I would be the first person to ask for those people. I would be very happy to be given the names of those people, the evidence against them. We take action against them.
Jaji Mkuu David Maraga amesema vita dhidi ya ufisadi na ulanguzi wa mihadarati humu nchini inahitaji juhudi za kila idara ya serikali na vilevile vyombo vya usalama. Kevin Mutai, NTV, Mombasa.